Kwa majina mimi naitwa Awadi Kalonga, ni msaidizi wa Tundu Lissu na nafanya kazi za hamasa makao makuu, na kilichonileta hapa mahakamani, nilikuwa nimepewa maelekezo na makao makuu, kwanza kwa ajili ya kijana ambaye alikuwa amefungwa miaka 2 au faini ya milioni 5. Nikawa nimepewa maelekezo kwamba nije hapa mahakamani kwa ajili ya kuchukua mwenendo wa kesi pamoja na nakala ya hukumu. Lakini baada ya kunitumia document nikawa nimeshaziwasilisha hapa mahakamani. Baada ya kuwasilisha hapa mahakamani, nashukuru mahakama ilinipokea na ikapokea dokumenti zangu, nikafanikiwa kuzipata huo mwenendo wa kesi, lakini nakala ya hukumu bado hawajanipatia. Nadhani wanaweza wakanipatia siku ya Jumatatu ambayo ndo leo, ambayo waliniahidi kutoka ya Ijumaa, waliniahidi nije Jumatatu. Kwa leo nimerudi hapa kwa ajili ya kupokea hiyo nakala, lakini wakati tunaendelea sasa hivi jopo la mawakili liko njiani linakuja, ambao wanaongozwa na wakili ambaye anatoka, nadhani ni mzaliwa wa Kyela, anaitwa Michael. Kwa hiyo nawasubiri hapa, lakini wakati huo huko ndani mahakama imesema kwamba nisubiri kidogo ili niweze kupatiwa hiyo nakala ya hukumu. Nadhani ndilo kubwa ambalo limenileta hapa mahakamani. Kwa hiyo nipo hapa kuanzia Ijumaa na leo mpaka nimerudi tena Jumatatu, lakini jopo la mawakili liko nyuma linakuja. Hukumu ilitolewa Rungwe, katika mahakama hii ya Rungwe, lakini yule aliyehukumiwa yupo gereza la Rwanda Mbeya. Kwa hiyo ni lazima dokumenti za kumtolea Rwanda zitoke Rungwe kwenye mahakama ambayo alikuwa amehukumiwa. Kwa sisi hapa tumefuata zile dokumenti. Baada ya kupata zile dokumenti ndipo tutakwenda nazo. Kwanza kuna remove order, lakini pia kuna control number ya kulipa ile milioni 5 ambayo alikuwa amepewa kama sehemu ya hukumu yake. Kwa hiyo lakini milioni 5 tayari imeshachangwa, wanachama wetu wameshamchangia huyo kijana. Baada ya kumchangia imepatikana, makao makuu ametuma jopo la mawakili linakuja, liko njiani kwa ajili ya kushughulikia hilo. Kwa hiyo hapa sana sana ambacho kilikuwa kimenichelewesha control number siku ya Ijumaa sikuipata. Kwa hiyo ninaamini leo Jumatatu wameniahidi kwamba wananipatia ili tuweze kufanya malipo. Wanapokuja mawakili waendelee na process zingine za kwenda gerezani. Kwangu mimi nilitegemea kwamba Msigwa ataenda CCM kwa sababu ya press ambayo alifanya baada ya siku kadhaa baada ya uchaguzi. Msigwa ndiye alikuwa rafiki yangu sana. Na nirudi labda kwenye ukatibu wangu. Mimi nilikuwa katibu wa jimbo hili kwa miaka hiyo 10, nimewatumikia Wanarungwe. Lakini ilipofika wakati wa uchaguzi mwingine wa mwaka huu, niliingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Tulikuwa watu watatu, mimi niliongoza kwenye kula. Baada ya kuongoza kwenye kula na nikashinda. Katiba yetu imeeleza wazi kwamba katibu, unapokuwa unagombea nafasi yoyote kwenye jimbo lako, lakini jina lako linahitaji kuthibitishwa kwenye vyombo vya serikali, kwenye vyombo mbalimbali vya uwakilishi na kanda. Yaani barua ya kukuthibitisha, kwa sababu serikali inahitaji fanye kazi na chama cha siasa ambacho kimesajiliwa. Kitafanya kazi kwa njia gani? Kitafanya kazi kupitia makatibu. Kama katibu wa mkoa, basi mkoa utafanya kazi na katibu wa mkoa. Kama ni jimbo, basi katibu atafanya kazi. Yaani taarifa zote za kutoka serikalini au za kutoka chama kwenda serikalini, kiunganishi pale ni katibu. Kiunganishi wa chama na serikali ni nani? Ni katibu. Kwa hiyo katibu ni lazima atambulishwe kwa barua. Na ndio maana katiba imeeleza wazi kwamba makatibu watathibitishwa na kanda. Lakini kilichotokea wakati mwenyekiti ni Msigwa, nilikishangaa na niseme wazi, hata mwenyewe sikupendezwa nacho. Kwanza kiliniumiza sana.
Kwa sababu mchakato wa katibu au mchakato wa uchaguzi, unapoita uchaguzi, uchaguzi ni mchakato. Unapomuingiza mtu kwenye uchaguzi, unamaanisha kwamba umekubaliana aingie kwenye mchakato wa uchaguzi. Kwa ni lazima uheshimu ushindi unaopatikana kwenye uchaguzi. Mimi nilishinda kwenye jimbo langu la Rungwe, lakini Msigwa ndo alitoa hoja kwamba lazima huyu atolewe. Na kabla hajatoa hiyo hoja alinipigia simu akaniambia, Bwana Kalonga, unaniunga mkono kwenye wenyekiti wangu au uniungi mkono? Na mimi sikutaka kuingia huko kumuunga mkono yeye au Sugu, kwa sababu mimi nina kazi maalum kwenye chama. Lakini baadaye baada ya kutokutoa jibu akasema nakula kichwa chako. Na kweli akala kichwa changu. Kwa hiyo unaweza ukagundua Msigwa kabla hajahama alikuwa na kazi maalum ya kukivuruga chama ndani ya kanda hii. Na hiki chama kina Mungu. Na ndio maana hapa wakati anafanya yote hayo, Mungu aliingilia kati kuhakikisha kwamba Msigwa ashindi. Msigwa alikuwa mwenyekiti na ndo alisimamia chaguzi zote za wapiga kura. Yeye ndo alipanga safu mbalimbali. Na sio mimi tu, ameumiza wagombea wengi sana. Kuna wagombea ambao walienguliwa kwenye mchakato wa, kwa sababu kabla hujaenda kugombea lazima ujadiliwe. Watu wengi sana walienguliwa ambao waliona kwamba hawamuungi mkono Msigwa. Kwa ni Msigwa alikuwa na mpango maalum wa kuhakikisha chama kanda ya Nyasa kinafanyeje? Kinavurugika. Sasa baada ya kutokushinda CCM, kwa sababu walimpa hela nyingi kuhakikisha kwamba anashinda na hakushinda, atafanyaje? Atarudishaje? Kwa hiyo alichokifanya ni kwenda kujikabidhisha yeye ili awe mwanachama wa CCM. Na ndio maana hakuna mtu aliyekuwa anajua kwamba Msigwa anaenda leo au jana au lini. Kwa hiyo huu mchakato ulikuwa sio mchakato wa muda mfupi, ni mchakato wa muda mrefu, mchakato wa miaka mingi. Sasa wewe hujui historia ya Msigwa?
Sisi hatuifahamu kupitia kwako.
Hamuifahamu? Kuna wakati mwingine chama kitoa msimamo juu ya kuuzwa kwa Loliondo. Waarabu walipokuwa wanakuja Loliondo kuuza ile mbuga. Lakini Msigwa alikuwa kinyume na chama, au umesahau? Kwa hiyo uwe na kumbukumbu, alikuwa kinyume na, lakini kuna mtu anaitwa Msukuma. Msigwa aliwahi kumsema Msukuma vibaya. Msukuma akasema mimi najua kila kitu mpaka message ninazo. Ujanja wa Msigwa wote sisi ndo tunampa hela. Hiyo kauli bado hujawahi kuisikia. Kwa hiyo sio jambo linavyotokea jambo leo usilichukulie kama ni story ya leo. Ni mchakato ambao alikuwa nao kwa muda mrefu. Ndio maana kuhakikishia hiki chama hiki kina Mungu. Hata ungeamua kukisaliti kwa asili sana, lakini Mungu lazima akumbue. Lazima. Na ndio maana katika siasa zake sikuwahi kumsikia Msigwa anamuongelea vibaya rais au anamkosoa rais au anapinga yale matendo anayofanya rais. Anauza mbuga ya Loliondo, akauza bandari. Uliwahi kumuona Msigwa amekanusha swala bandari? Na ndio swala ambalo chama kilisimama kupinga hilo swala, lakini Msigwa hata siku moja hakuwahi kusimama kulipinga hilo jambo. Kwa mtu ambaye anakisaliti chama, na ninachoamini sio Msigwa tu, wapo wengi, lakini nataka kuwadhibitishia kwamba hiki chama kina Mungu, na yule yote ambaye anachukua fedha kwa serikalini au kwa Samia hayuko salama hata kidogo, kwa sababu imani ya watu huku chini ni kubwa mno kuliko yeye. Yeye ndo mwenyekiti wetu wa chama Mbowe, makamu wake ni Tundu Lissu. Sasa akizungumzia mgogoro wake, mgogoro wake ukoje? Mfa maji hakosi kutapatapa. Yaani mtu ambaye anakufa kwenye maji ukiona ametulia unajua alishakufa muda mrefu. Lakini kama mtu alikuwa hai kama Msigwa, lazima tapetape. Kwa hiyo yale majigambo anayoyasema anayoyafanya Nampongeza sana Mwambigija. Alimwambia kwamba tunamsubiri hiyo tarehe ngapi? Nasikia ilikuwa tarehe 6, sasa hivi wamesogeza sijui tarehe 10 au tarehe 12.
Tarehe 10 hadi tarehe 12.
Na watasogeza sana. Na utashangaa hiyo tarehe 12 wanafanya tarehe 16. Tunaisubiri kauli ya Msigwa. Sasa Sakosi alikuwa mbunge kwa miaka 10. Kama alikuwa Sakosi basi yeye ndo mnufaika wa kwanza wa Sakosi hiyo kwa miaka hiyo 10. Yeye alikuwa mwenyekiti wa kanda hii kwa miaka 10. Sasa hiyo Sakosi ya nani? Ndio maana nimekwambia ukiona mtu anaelea kwenye maji ujue alishakufa. Anatumbukizwa kwenye maji anaelea alishakufa. Kule ni kutapatapa. Na ndio maana ukianza kuangalia pesi yake alikuwa anatoka nje ya yale ambayo walikuwa wameelekeza ayafanye, walikuwa wanamsukumia nini? Kikaratasi, bwana si hatukutumu zungumze hayo, zungumza haya. Kwa hiyo pale hakuwa Msigwa. Pale alikuwa ni maelekezo, zungumza hivi. Na Msigwa ndani ya chama hatuwezi tu tukasema amehama, lakini hajaacha alama ndani ya chama. Msigwa alikuwa ni mtu ambaye kichama kimuongelea Chadema kipindi hicho tuna wabunge, huwezi kumkosa Msigwa, kumtaja Msigwa, huwezi kumkosa Lema, huwezi kumkosa Wenje, huwezi kumkosa Heche, huwezi kumkosa Mbowe, huwezi kumkosa Tundu Lissu. Kwa hiyo hao watu ndo ilikuwa ikamu ya chama. Yaani ukisema nguzo ya chama utawataja hao watu. Kwa Msigwa ni sehemu ya watu ambao wamekifikisha chama hapa. Lakini sasa ukifikisha chama hapa hakumaanishi kwamba ndo kisaliti chama. Ukiona mwanajeshi ana salenda mkiwa vitani, huyo sio mwanajeshi. Ujue huyo hata wakati mnaondoka alikuwa na hofu. Kwa hiyo alikuwa pale anatimiza tu wajibu, lakini kwa kweli Msigwa, na ni tuende kiimani sasa. Msigwa ni mchungaji. Atambue hilo kwamba yeye ni mchungaji. Anapofanya haya aulize nyuma ya pazia, je, Mungu anakubaliana nayo? Kama hakubaliani nayo, huu mzimu utamtesa sana. Utamtesa mno. Na kitu kinachomtesa kingine ni kile kitu cha kuwakata makatibu. Kuwakata makatibu ni kitu ambacho, na sio jimbo la Rungwe tu kwamba mimi Kalonga tu, jimbo la Iringa, kuna jimbo la Kilolo, kuna jimbo la Tunduma, majimbo kama 6 ameshaondoa makatibu ambao walishinda kwenye majimbo yao, ambao imani ya wananchi wa pale wanawahitaji. Lakini yeye akasema mimi kwa imani yangu, sisi kama Chadema, viongozi wa Chadema wanaweza kujibu hilo, lakini labda kama binafsi mimi kwangu,
Binafsi kama wewe.
mimi sioni kama pigo kwangu. Yaani angekuwa pigo kwa mtu ambaye anahama, ilikuwa ni kwa Dr. Slaa. Dr. Slaa alikuwa ni katibu pekee ambaye nilimuona kama alifanya kazi kweli kweli ya Chadema, lakini akahama. Chadema imejengwa kama taasisi. Kwa mfano simuone kama hivi Kalonga, ukafikiri kwamba unavomuona Kalonga labda unamuona kwa nafasi fulani au labda ana umaarufu fulani, usije ukafikiria kwamba yule ni Kalonga. Kinachomfanya pale aonekane Kalonga vile ni Chadema. Ni kama yule punda alimbeba Bwana Yesu. Alipokuwa anapita pale, si alikuwa anashangiliwa? Lakini ile ilikuwa ni upako wa nani? Wa Bwana Yesu. Bwana Yesu alivyoshuka kula narudi, watu walikuwa wanampiga fimbo, hebu tupishe, hii sio njia yako. Kwa hiyo mtu yoyote hata Mbowe pale alipo akisema anaihama Chadema, Chadema imejengwa ni taasisi ambayo hata maarufu wa kiasi gani akihama yenyewe haiwezi kufa. Kwa hiyo hatuoni hasara yoyote ya kuhama Msigwa. Sijawahi kufanya kitu kingine chochote nyuma. Msigwa ni rafiki yangu sana.
Na
Na lakini katika hilo pia nilikata rufaa. Kwa pia naisubiri rufaa yangu itakaposikilizwa na chama. Kwa sababu hili ni swala la kikatiba, ukishakata rufaa tunasubiri rufaa, wakishaisikiliza wataamua kwamba mimi niwe katibu au nisiwe katibu. Kwa hiyo haijalishi Msigwa ingawa alikuwa mtuhumiwa ameondoka, Na ninahisi kwamba kuondoka kwa Msigwa yawezekana rufaa yangu inaweza ikawa rahisi zaidi, kwa sababu watajua kwamba kumbe huyo alikuwa anakivuruga tu chama kwa sababu ya nini? Ya kuinufaisha CCM. Kwa mimi mpaka sasa hivi nasubiri rufaa yangu, mpaka sasa hivi sijajibiwa, lakini nishaituma. Ninaamini vikao vya chama vitaendelea, kishaisikiliza tutapata majibu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.